Moja kati ya posti ambayo imezua gumzo ni posti hii ya Zari The Boss Lady. Zarina yeye aliposti picha tu, lakini mashabiki wamekuja kumtupia lawama kwa kile ambacho aliwahi kukifanya kwa mwanadada mlimbwende huyu. Tunamzungumzia Zuhura Osmani Kopa aka Zuchu, kipenzi cha Diamond Platnumz. Zarina yeye aliweza kuposti picha hiyo hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, lakini mashabiki wao wameonekana kama vile wanamtupia mzigo wa lawama Zari The Boss Lady. Ukipitia maoni ya mashabiki mbalimbali wamekuja kuendelea kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo aliwahi kulifanya Zari The Boss Lady. Zarina yeye alifanya tukio hili. Shabiki huyu amekuja akaandika maoni yake hapa kupitia ukurasa huu wa Zari The Boss Lady akimtupia lawama kinoma Zarina. Shabiki huyu alianza kwa kusema kwamba ila wanawake sisi. Nakumbuka kipindi unaenda BBC ukasema wewe ndiyo chanzo cha wewe kumwacha Diamond Platnumz. Sasa hivi unamfanyia mwanamke mwenzako the same just sad. Lakini akaendelea kwa kusema ya kwamba cha pili, Zuchu kila wiki anaondoka kisha anarudi tangu mwaka jana. Uko single alafu unarudi, inakuwaga mimi spendi ujinga. Sasa baada ya komenti hiyo shabiki huyo kuiandika akimtupia lawama Zari The Boss Lady kwamba alidai ya kwamba Zuchu kila wiki anaondoka anarudi, afu yeye ndo alikuwa chanzo cha kuachana na Diamond Platnumz. Zuchu kuondoka kwake na kudai ya kwamba yuko single ni kauli ambayo imeendelea kuzua gumzo kwamba huenda Zari anafanya haya makusudi kwa sababu bado anampenda sana Diamond Platnumz. Hebu acha tuendelee kusoma maoni haya. Lawama hizi ni kwa nini wanamtupia Zari The Boss Lady kwamba adui huyu hapa akaja akasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, adui wa mwanamke sio mwanaume bali ni mwanamke mwenzie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Zari kinamhusu nini asizungumze ukweli? Kwani Zuchu huwa haondoki na kurudi? Tuanzie hapo kwanza. Zari mnachomlaumu ni nini? Kwani Zuchu huwa haondoki na kurudi? Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba ya nini aongelee mambo ya ex wake? Ya nini azungumze kuhusiana na ex wake? Tena anazungumza kwenye upande wa mahusiano. Nadhani kauli hii tushawahi kuwasogezea. Zarina akiwa BBC aliweza kuzungumza kauli hiyo kwamba Zuchu huwa anaondoka na kurudi, lakini yeye ndo alikuwa chanzo cha kumwacha Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz alimwacha Zari The Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T, unajua karibu sana wewe hupendi longolongo, unapenda kunyosha paliponyoka. Mama T, unajua wewe ni mwanamke ambaye hupendi longolongo, unanyosha paliponyoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katika wanawake ambao wanatumiwa na watakuja kuachwa bila faida yoyote basi ni Zuhura. Leo namkingia kifua, lakini nyuma ya pazia anaumia mwenyewe. Mimi na wewe tuko hapa, tutaangalia hii mechi mpaka mwisho, mshindi atakuwa ni nani? Kwamba mwanamke ambaye anatumiwa sana, unaambiwa ni Zuchu anatumiwa na atakuja kuachwa bila faida. Wengine huenda waliachwa na faida, kina Zarina, unaona wana familia zao, wana watoto, kwa hiyo hata kwenye urithi huenda akawemo, lakini Zuchu atatumika tu, mwisho wa siku ataachwa na hatakuwa na faida. Mimi na wewe ni watazamaji wa mechi hii na tutaitazama mpaka mwisho.